Na baada ya shoka la KTN sasa tuelekee huko Laikipia. Rais William Ruto leo hii amefanya msururu wa mikutano katika kaunti ya Laikipia akikagua miradi tofauti tofauti ya maendeleo huko Rumuruti na Nyahururu. Wakati wa ziara hiyo, Rais Ruto amepuuzilia mbali viongozi wa upinzani wakiwataja kama kikundi kisichokuwa na mwelekeo wala nia ya kuboresha taifa la Kenya. Viongozi walioandamana naye walimhakikishia Rais Ruto kwamba eneo la Mlima Kenya litasalia nyuma yake katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 kinyume na upinzani unavyodai. Ken Gashuhi anaarifu zaidi.
Ijumaa, Rais William Ruto alizuru maeneo ya Rumuruti, Doldol na Nyahururu katika kaunti ya Laikipia akizindua na kukagua miradi tofauti ya maendeleo ikiwemo nyumba za bei nafuu.
Nyahururu oye!
Rais Ruto alitumia fursa hiyo kuwasuta viongozi wa upinzani akiwataja kama watu wasio na maono ya kuboresha Kenya kimaendeleo, nia yao kuu ikiwa kumng'atua mamlakani pekee.
Na watakuja hapa, hakuna kitu watawaambia. Hawajui kupanga barabara, hawajui kupanga affordable housing, hawajui kupanga kilimo. Watakuja waambie Kasongo one term must go, finish. Sasa hiyo Kasongo one term must go inaweza kubadilisha maisha yako wewe muungwana? Ah, wacheni bwana, wasitubebe ufala. Watuambie ajenda yao, watuambie mpango yao.
Rais akiwataka Wakenya kujiepusha na upinzani akisema kuwa siasa zao ni chanzo cha migawanyiko ya kijamii.
Msikubali watu ambao hawana mpango, hawana ajenda, hawana sera kutuletea matusi, kutuletea ukabila, kutuletea chuki na kuharibu nchi yetu. Wale watu wako chini sana, mpango hawana, ajenda hawana, sera hawana, taratibu, hata akili.
Huku siasa za mwaka 2027 zikiendelea kurindima, wanasiasa kutoka Mlima Kenya ambao waliandamana na rais walipuuzilia mbali madai kuwa eneo la kati halitamuunga mkono Rais William Ruto katika azma yake ya muhula wa pili.
Ati wao ni vijana ya Mau Mau. Nataka kuelezea kwamba jameni, vijana ya Mau Mau ni wengi. Kwa hivyo muanze kustuliwa hapa na mtu mmoja. Kalonzo nyumbani, Wamunyoro nyumbani, Matiang'i nyumbani, wote wapi? Nyumbani.
Ni maendeleo ama ni siasa? Ni kelele ama ni siasa? Ni matusi ama ni maendeleo?
Ken Gashuhi, KTN.
Na tusalie katika siasa. Katika eneo bunge la